Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwanza mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu natoa shukrani zangu za dhati kwa Abu Shuraim pamoja na Ustadh Uthman Bega kwa kusikiza kilio cha wakaazi wa sehemu hii ya Mkumbi. Unajua Mkumbi iko karibu na Likoni na iko mpakani. Upande wake nusu uko upande wa Likoni, upande mwingine uko upande wa Kwale. Kwa hivyo hawa ni ndugu zetu na ndugu zetu ambao tumeshirikiana sana. Na sehemu hii imekuwa na matatizo ya maji miaka mingi sana. Watu walikuwa wana depend maji yale ambayo ni natural, maji ambayo ni ya chemchem ya kutoka Mrongondoni na Tembo. Na pia hapa tulipo mpaka huko Mrongondoni ni hatua kubwa sana, na mpaka huko Tembo pia ni hatua kubwa sana. Hivyo basi kina mama waende kule, kama ni kufua wafue, waanike, wakae zikauke. Ikifika jioni huo mbeba mtungi wako mmoja, basi unjibandika kichwani, uwe unarudi nyumbani. Ambapo maji yale yakifika pia haja nyingi sana huwezi kutimiza na maji yale machache, na wewe huku una familia. Na hapa tulipo alhamdulillah tuko na msikiti ambao tulipata wafadhili wakatujengea msikiti. Msikiti uno watu wanaswali, watu wanataka kufanya juma, lakini inashindikana kwa sababu hakuna maji. Kila mtu lazima atoke na maji nyumbani ama atawadhe nyumbani. Na wewe ni mwanadamu, waweza tawadha nyumbani kufika ndiani udhu ukatanguka, hautatawadha wapi? Ukifika msikitini hakuna maji, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na sehemu hino, majority ya sehemu hino ni Waislamu. Tuko nao ndugu zetu pia Wakristo, lakini ni wachache sana, lakini majority ni Waislamu. Kwa hivyo tunasema hii ni changamoto kubwa sana. Na wafadhili wengi wanakuja, lakini kwa sababu wakisikia zile futi wanasema ni mbali sana. Lakini hata kama ni mbali, sasa hawa ndugu zetu Waislamu watasaidiwa na kina nani? Lakini kama uwezo upo, jamani, tunaomba kwa tahadhima ya kwamba haya maji, hichi kisima kichimbwe ili wakazi wapate maji. Hata hayo ya Mrongondoni na huko Tembo ambapo yaenda chukuliwa hayo maji, pia ni maji ambayo watu wanakunywa, lakini pia is not that safe, kwa sababu wanajua ni maji ya chemchemi, wanatoka pahali kuna mwitu, kuna majani, kuna nini na mambo mengi. Lakini kukiwa na kisima pia maji za kuchukua, labda akachemsha, akatia ndani ya chupa, watoto pia wakatumia kwa mambo mengine ya ndani ya nyumba. Kwa hivyo sisi tunaomba sana sana na tunashukuru sana ndugu zangu mliokuja, kwa sababu si hapa peke yake, mmechimba visima vingi sana sehemu za Mtongwe, mmechimba visima sehemu za Bofu, katika constituency ya Likoni mmechimba visima vingi sana. Na taarifa ninazopata pia mmechimba sehemu zingine pia katika Coast Region, si hapa peke yake. Ujira wenu uko kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kukopeshwa, haswa kwa khairati. Mwenyezi Mungu hataki kukopeshwa. Ukifanya khairati na yeye kwenda kwa hisani urudi hisani, basi atakufanya hisani nyingi na ujira wako pia uko pale pale. Kwa hivyo mimi kama mjumbe ambaye huwa nacheza vile kote kote, niko kule na niko hapa, kwa sababu hapa ni katikati na ni boundary. Na unajua hapa ndio sehemu ambapo kutakuwa na ile tunaita Special Economic Zone. Special Economic Zone iko both Kwale na Mombasa County, ambao ni Likoni na Matuga constituency. Kwa hivyo tumeshikanishwa kwa pamoja. Ndio sababu mimi pia niko hapa kuwatetea sana watu wa Mkumbi sehemu hii waweze kupata kisima. Na pia naombea uno msikiti wetu kama unavyouona. Tunashukuru msikiti tulijengewa, lakini pia tuna changamoto. Na Abu Shuraim tutaingia ndani ya msikiti uangalie zile hali za mabusati zilivyo. Wewe mwenyewe utajionea mwenyewe, utaona ule muundo msingi pia infrastructure vile ilivyo, utajionea. Naona pia wataka ukarabati kidogo. Pia mambo ya rangi pia wahitajika, kwa sababu unajua nyinyi mbali na kuchimba kisima mwajenga misikiti. Sasa hivi sehemu yangu ya Likoni Ward kuna msikiti maridadi sana ambao karibu na kumalizika pale. Shukrani sana, na mmejenga misikiti mingi sana. Ndugu yangu Athman Bega, naona tulijenga misikiti mingi sana, tulikuwa tukienda kwenye hizo hafla kufungua ile misikiti ambayo mmetengeza. Kwa hivyo uno msikiti pia mimi naomba pia mngeuangalia. Ustadh Salim pale amesema kwamba wanatarajia ama wanaanza kuwa watengeze boarding hapa, kwa sababu wajua sisi kama Waislamu lazima dini tuiendeleze. Wenzetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na maswahaba walipigana vita vingi sana vya jihadi kuusambaza Uislamu.
Juzi mimi ninakwenda oneshwa mahali vita vya Khandak vilipopiganwa. Natokwa na machozi maanake nimeambiwa pale ndio Mtume aliathirika sana. Alikatwa upanga kichwani, akakatwa huku miguuni, na hapo hapo Saidina Hamza ndio aliweza kufa kupata mauti yake pale. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke pema penye wema katika Jannatul Firdaus inshallah. Kwa hivyo waliweza kulingania dini kwa hali ngumu sana. Lakini sasa hivi alhamdulillah, haya ndio jihadi zilizobakia ambazo tunahitajika kuzifanya, jihadi kama hizo. Kwa hivyo sisi tunaomba sana uno mradi uweze kufanyika, mradi wa kisima na mradi wa msikiti wetu na madrasa yetu pia iweze kuangaliwa jamani, na kama pia Ustadh Bega, kama pia kuna misaada kuletea maustadhi wale wanaofundisha, maanake huku wallahi ustadhi wafundisha kama khairati, hakuna mishahara. Maanake mzazi mwenyewe cha kukila hana, atafuta 200 ama 300 ampe ustadhi, pia ni changamoto. Lakini kama kuna mipangilio ya kwamba hiyo Ramadhani, najua palipo na majaliwa mwakani ni uno uno, itakuwa karibu mkipata misaada ya mambo ya chakula na misaada mengine. Jamani, hapa Mkumbi pafikirieni sana. Waadha, assalamu alaikum.